Mtoto mzuri kabisa, mrembo. Familia mama Kizimkazi na hapa ipo. Niambie mrembo, una baya jamani. Bwana ananipenda, ananiambia tuondoka naye. Ah, unamwona mama huyu? Unamwona mama anavyompenda China? Unamwona mama Kizimkazi? Mama, hongera zako mamangu. Ifolesa Dotto Magari. Ukihitajika utaitwa na hapa ipo. Hongera mama. Jamani, umemwona Kizimkazi? China kila sehemu Kizimkazi yupo. Kila idara ya mabiashara, watu wa kusafirisha mizigo, Kizimkazi tunayo. Mama, tukuache, tutakusapoti mpaka mwisho wa kiyama. Mimi Dotto Magari na nitamsikia na mdisi mama na malizana naye. Hongera sana. Umemweka mama Kizimkazi. Hongera sana. Oya, Ifolesa Dotto Magari, tuko live ndani ya China. Tajiri huyu, babake ana meli, ana magorofa China, wewe unayo. Kwenda Mwanga wewe. Sasa niko live ndani ya China, tunavunja vunja. Taka gari ya kifahari nione Dotto Magari. Ifolesa. Maisha ndo haya. Huku ndo kuna magari sasa akula bata, akula kuku. Sio umeenda wavuvi gari umepaki kila mtu analo. Hapo una gari haina peke yako. Tunavunja vunja kama unavyoona wateja. Join kwa wingi namba ya simu. Tunavunja vunja Dotto Magari. Nimehama sasa niko kwenye hadi yangu China. Tunavunja vunja, niko China mnioni tena. Navunja vunja familia mama Kizimkazi. Na hapa ipo ukihitajika. Mali ndo hii. Uwanja nimekabidhiwa mimi Dotto Magari Ifolesa. Navunja vunja gari yote ya kifahari nipigie Dotto Magari. Sawa, ndio ujue mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo. Mji wangu nimeiteka China. Navunja vunja jamani. Matajiri mwaka mpya unjoeni mapema. Tuma namba ya simu gari likufikie. Ndani ya China, Issa Tambu International, dude hili hapa. Tajiri kaingiza Issa Tambu dude hili hapa. Tunavunja vunja jamani. Kazi yangu bado inaendelea kama mnavyoniona. Magari yamepata vumbi, angalia mashine Benz hiyo. Angalia magari ya kisasa hayo. Jamani, njoeni wateja, sikukuu ya mwaka mpya mwende na Wachaga, ndende na magari yenu majumbani mapya ya kisasa. Sitaki nimuone mtu na kibunju. Tunavunja vunja jamani, mpaka China nimekufuateni kama mnavyoona. Showroom imetumia. Tunavunja vunja wateja. Njoo Dotto Magari ipo sasa. Niko kwenye kazi yangu kama kawaida ndani ya China. Angalia mashine hii. Angalia BM ya mwaka 2023. Angalia balai. Tunavunja vunja matajiri njoo. Ushawahi kuiona wapi gari? Wewe unajiita tajiri mfanya biashara, gari hii hapa sasa ya kifahari. Tunavunja vunja kama mnavyoona ndani ya China. Tajiri nakusubiri wewe, tunavunja vunja mali hizi hapa. Mali hizi hapa. Fika mapema tunawekeza. Kama una hela pungufu lete nusu nusu, ukimaliza unachukua gari lako. Dotto Magari Ifolesa. Kumekucha ndani ya nyumba. Hapa fundi tuheshimiane. Fundi hapa tuheshimiane. Sawa? Tunaendelea na kazi yangu. Maana mnaona Dotto si yupo hapa, tunavunja vunja kama kawaida ndani ya China. Dotto Magari Ifolesa. Chagua unaolitaka, tuma hela yako. Chagua mteja unaolitaka, tuma hela yako. Ukihitajika utaitwa na hapa ipo. Kama kawaida yangu ndani ya nyumba. Mama Kizimkazi Ifolesa na hapa ipo. Kihitajika utaitwa. Navunja vunja jamani. Mr. Benz hapa new model mwaka 2024. Navunja vunja, nimekasirika. BM ushawahi kuiona wapi? BM ushawahi kuiona wapi? Nione mimi Dotto Magari Ifolesa ndani ya China. Ukitaka gari ya kifahari nione mimi Dotto Magari Ifolesa ndani ya China. Ukitaka gari yote ya kifahari nione mimi, kuna maposhi, kuna manini, kuna manini. Kazi unayo wewe unaojiita tajiri mchimba madini. Matajiri zangu wa Mwanza na hapa ipo mali hizi hapa za kifahari. Gari yote unaitaka wewe nitumie message tuemalizane. Tunavunja vunja kama unavyoona. Unaona Audi ya kisasa kabisa. Wewe tajiri unajiita mchimba madini, wewe unajiita mfanyabiashara, kila mwaka umeamua utembelee gari za kisasa. Niko live China, nimekutana na ndugu zangu wafanyabiashara wakubwa kabisa. Hao wote wametokea jiji la nyumbani Mwanza. Sawa, hawa ndugu zangu wa Mwanza, kanda ya Ziwa. Ndio ujue kwanza Mwanza Wasukuma wote wana hela. Kwanza wanaongoza kwa kuchimba madini, wanaongoza kwa kuongeza uchumi wa nchi. Sawa. Kwa hiyo watu tumekutana nao China, tuheshimiane. Usifanye mchezo msukumo mkute China. Oh, msukumo mkute China, muogope bilionea huyo. Si unanielewa ndugu zangu? Angalia balaa lake. Asubuhi saizi tunatulia, tunakula maokoto mazuri, tunakula vizuri. Hawa wafanyabiashara wakubwa kabisa. Kwanza mtu ukimwona kaja China muogope. Narudia tena hiyo kauli. Nauli yake ni hela ya visa. Bado tiketi, bado visa, bado hoteli. Afu ona wewe China sio kwa kuchezea. Wakurugenzi hongera sana. Hongera. Kwanza angalia mji wa Mwanza aliposhiba. Angalia iliposhiba hii. Angalia jitu la Tabora lingine, Isenge Magengeni. Oya, wafanya biashara muheshimu.
Oya, hawa ndio wanaongoza pato la nchi iliyo uchumi uzidi kuwa juu. Mama Kizimkazi, nimekutana na familia yangu leo ndani ya China. Bila kumsahau Rais wetu Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano. Kazi iendelee, tunaopiga mwingi. Rais wetu wa awamu ya sita hatukuachi. Mama uendelee kuwa rais mpaka mwisho wa kiyama. Mama umenileta China sijui kusoma wala kuandika. Ah, Samia nakupenda mama, sikuachi. Nikimsikia mtu anaenda kinyume na mama namalizana naye. Uongo ndugu zangu? Uongo ndugu zangu wa biashara? Nikikusikia unaenda kinyume na mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, asikuachi na malizana na wewe. Uongo siku mwenzangu? Uongo. Mama ndo alitufikisha mpaka tufikie hapa. Jamani, nakupendeni sana wafanyabiashara wangu tuliokutana China. Mungu akuwekeni, akupeni wepesi. Kila siku mzidi kuamka na kuchomeeni ubani. Sawa? Na bila kusahau Wakinga nao ndo namba moja. Tusiwasahau Wakinga. Wakinga ndo kila kitu. Unajua Wakinga ndo waliogundua soko hili la China. Wakinga nao mko juu. Chini ya uongozi Mbilinyi na kampuni yangu kubwa kabisa GNM Cargo namba 1. Hii ndo kampuni kubwa duniani, kampuni pendwa inayopendwa na wananchi wote ndani ya nje ya nchi, East Africa nzima. GNM Cargo chini ya uongozi mkurugenzi Mbilinyi. Mbilinyi umeweza, Mkinga umeshika Kenya, China kote, Dubai, wapi. Mbilinyi umeweza, Wasukuma wote wako kwako GNM Cargo. Sasa unataka nini ndugu yangu? Tajiri Mbilinyi namba 1, Mkinga mwenye umri mdogo, mwenye mali nyingi, Mkinga una nyumba mpaka uzijui Mbilinyi. Wewe si kiboko kabisa. Jamani Wasukuma, hongera sana. Wewe mtu wa nani Tabora? Ah, unaweza. Wewe ndio una maduka manne ya simu. Sema hela za familia muongo sio zako. Eh bana kingozi, shukrani sana. Jamani mtuache kipindi chetu mwaka wetu. Na ukinigusa mama akuache. Bila kusahau ukinigusa tu mama akuache. Wewe niangalie hivyo hivyo nipitie mbali mita 100. Hongera sana tajiri. Bwana nisukuma lina mwili cheki. Eh bwana kala samaki wanne. Huyu naye kama Harmonize huyu. Anakula kuku wanne. Aya. Jamani, niko kwenye upande wa mabegi sasa, niko sehemu nyingine. Niko na meneja wangu wa masoko wa GNM Cargo kwa upande wa China. Huyu hapa ndo kila kitu meneja wetu masoko kwa upande wa China wa GNM Cargo. Kanileta sasa kwenye duka lingine kubwa la mabegi. Hii ya mabegi ni mtu yoyote, mtu mzima, mtu nini, kwendea shule, kwendea nini. Unaambiaje meneja wangu masoko?
Karibuni sana GNM Cargo. Tumekuja kuonyesha hapa ni mabegi ya watoto wa shule. Tutakusafishia. Ukishafunga mzigo tutakusafishia. Siri yako na supplier wako kununua hiyo ni ya kwako. Sisi kazi yetu ni kusafisha na kuonyesha kama unavyoona. GNM Cargo tupo na balozi hapa Dotto Magari. Tunaonyesha why ili mtoto apate begi ya kwenda nayo shuleni ya kubeba madaftari zake 12. Karibuni sana GNM Cargo. GNM Cargo tupo live hapa soko la Gwanda. Soko la Gwanda kama unavyoona. Kama unavyoona.
Oya, niko na meneja yangu masoko kwa upande wa China katika kampuni yetu kubwa GNM Cargo. Jamani wateja wetu, sisi kazi yetu kuonyesheni masoko. Sisi kazi yetu kuonyesheni mzigo unapatikana vipi na mzigo huu unapatikana kwenye duka gani katika upande wa China. Ndio maana niko na meneja yangu masoko. Sisi hatuna shida kumwambia mteja kanunua bei gani, si kwa fanya. Sisi tunatunza siri ya mteja. Sawa? Unaambiaje meneja yangu masoko?
Siri ya mteja ni yeye na supplier wake. Sisi kazi yetu ni kusafisha na iwai kwa wakati. GNM Cargo tupo hapo kwa ajili yenu wateja. Njooni, msiogope. Utaongea na supplier wako, utafanya naye biashara, utapeleka. Biashara ni wewe kati yako, siri yako na supplier wako. Sisi hatutaki kujua. Sisi kazi yetu ni kusafisha mzigo.
Oya,
Hapa.